Hii ni saa ya ufunuo inayoletwa kwako na mtumishi wa Mungu Overcomer Daniel. Saa ya ufunuo.
Karibu kabisa katika wasaa huu wa mafundisho, mausia, nasaha, ushauri na mambo mengine mengi ya kiroho na yale ya kimaadili. Leo hii nataka kuzungumzia kidogo, kugusa au kuingia kidogo ndani kwa habari ya mambo mbalimbali yanayohusu ndoa. Lakini eneo hili la leo nataka kuzungumza au kueleza mtazamo au kile ninachokiona kuhusu ndoa, hasa ndoa inapokuwa imefikia kwenye maeneo ya migogoro, kutokuelewana, purukushani za hapa na pale, ikafika mahali mpaka wanandoa hawa au mmoja wa wanandoa kufikia hatua au ya kutaka suluhu au ya kupeleka ili shauri katika mamlaka ngazi za kifamilia au vyovyote vile, lakini kwa lengo la suluhu. Hata hivyo, swala la kupeleka ndoa kwa ajili ya ni matatizo au changamoto za ndoa kwa ajili ya suluhu sio jambo baya sana, lakini ukweli usiopingika kwamba hata baada ya kupeleka mashauri hayo kwa ajili ya suluhu, mashauri mengi yamefeli au yameshindikana, na hatimaye migogoro imeendelea, na kama sio kuendelea kwa migogoro, wengine hao wanandoa au wahusika hao wamefika mahali pa kuona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa pamoja, yani mke na mume. Kwa hivyo huvunja mahusiano, huvunja ndoa hizo, na kila mmoja kuchukua 50 zake. Lakini kabla sijaenda mbele, nieleze mapema tu kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu ambalo ni Biblia, na ndoa au kwenye ndoa hakuna kile kinachoitwa kuachana. Na tunasema hivyo kwa msisitizo kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Malaki sura ya pili, Malaki sura ile ya pili mstari wa 16, anasema na kuchukia kuachana. Kwa hivyo ina maana watu hawa tangu ile siku ya kwanza wanapoamua kuingia na kukubaliana kuishi pamoja, ina maana wanatakiwa kuweka maazimio ya kutoachana ikiwa tu wanataka au wanakusudia au wameamua kumpendeza Mungu katika maisha yao. Kwa nini nasema kumpendeza Mungu? Kwa sababu katika ndoa hakuna kuachana. Kwa hivyo mtu anapofikiria kuachana, anatakiwa afikirie pia, wakumbuke kwamba kwa Mungu au katika shauri la Mungu au Mungu mwenyewe hataki watu waachane. Japo hivi karibuni ama hizi siku zetu tulizonazo zama hizi, kumekuwa na visingizio vya hapa na pale na matumizi mabaya ya maandiko. Huko nitoke. Leo nataka nizungumzie kwa nini mashauri mengi hata yanapofika katika level au hatua ya masuluhisho bado huwa inafeli. Kwa nini? Nataka kuzungumza kwamba mara nyingi vitu ambavyo vinaua ndoa au vinavyofanya suluhu ziwe ngumu au zishindikane ni vile vitu ambavyo hatuvioni, havionekani au havishughulikiwi kiuhalisia. Na ni vitu vidogo vidogo kidogo ambavyo kama nilivyosema havionekani, huwa hatuvioni au havishughulikiwi. Hata vikionekana huwa havishughulikiwi. Na wakati tunapotafuta suluhu, tunapotafuta amani upya, au tunapotafuta kuwarejesha hawa wanandoa kuwa kitu kimoja tena. Sasa kitu kikubwa ambacho wengi huwa hatukioni na kwa kutokukiona huko huwa hatukishughulikii ni uwazi au wanandoa hao kutokuwa wa kweli, nini kinawasibu ndani ya nyumba au nini kinasibu ndoa yao. Huwa haiwi wazi, huwa hawaelezi wazi nini hasa kinachoendelea. Lakini ninapoeleza hivyo, maana yangu ni kwamba mara nyingi ninaposema wanandoa hawai wazi, si wote, ina maana mmojawapo. Nataka kueleza tatizo linalofanya suluhu iwe ngumu.
Mmojawapo katika hao wanandoa anapojaribu katika maelezo, wanapotoa maelezo yao ya nini kinaendelea au nini kinawasibu katika ndoa, mmoja wao, mwanamke au mwanaume, anapoamua kutokuwa mkweli, anapotoa maelezo ili tatizo husika lishughulikiwe. Nikisema hivi maana yangu ni kwamba anaamua kumsingizia mwenzake. Kwa mfano, mwanaume anaweza kumsingizia mwanamke, au mwanamke anaweza kumsingizia mwanaume. Na lengo la huyu msingiziaji, kwa lugha nyingine, anaweza kuzungumza vitu ambavyo havipo kuhusu mwenzie, lengo lake likiwa ni kujihesabia haki au aonekane ni mwenye haki, na yule mwenzake aonekane kwamba ni mkorofi, mtu mshari, na aonekane pengine ndiye anayesababisha matatizo na migogoro katika ndoa. Kwa lengo la huyu mtu ambaye anasingizia linakuwa ni hilo. Mwisho wa siku, kama msuluhishi asipokuwa makini, anaamua kuegamia upande mmoja wa yule ambaye ana makosa na kumhukumu na vitu kama hivyo. Sasa hilo sio tatizo, kwa sababu linakuwa sio tatizo la msuluhishi kwa sababu amepokea ile taarifa. Lakini uwe na uhakika kwamba huyu ambaye amesingiziwa hawezi kama sasa, unajua inategemea na moyo wa mtu, utayari wake wa kupotezea, kusema kwamba okay, nimesingiziwa, basi Mungu anajua, namwachia Mungu. Sasa si wote au si wengi wako namna hiyo. Kwa hivyo huyu aliyesingiziwa au aliyenenewa vibaya, aliyenenewa uongo katika maelezo ya yule mwenzake, hawezi kukubali matokeo yake. Mgogoro unapanuka namna hiyo, mgogoro unaongezeka na ukiongezeka, na kwa sababu huyu naye anaona kama ameonewa na anaona kama amenenewa uongo, na sio kama, ni kweli amenenewa uongo. Kwa hivyo inafika mahali ambapo sasa mgogoro badala ya kuwa mdogo au kumalizwa, mgogoro unaongezeka na kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu tu huyu mmoja ameamua kwa sababu zake mwenyewe ili aonekane mwenye haki kusingizia. Anapoulizwa kwamba tatizo la ndoa ni nini, atasema huyu ni kiburi wakati mwenzie si kiburi, atasema huyu ni mbaya wakati si mbaya, huyu anafanya hivi wakati hafanyi hivyo. Na huyu aliyesingiziwa au kusemwa hayo maneno ya uongo hayuko tayari kuonekana ni mbaya, kuonekana ni mtovu wa nidhamu, kuonekana ndiye mwenye matatizo katika ndoa. Kwa anachofanya mwisho wa siku anaona kama maisha yenyewe ndo haya, bora liende tu basi. Sasa msuluhishi hajui kinachoendelea, na huyu kwa sababu zake ameamua kusema uzushi na uongo. Mwisho wa siku migogoro kama sio kuendelea ndani ya nyumba au kuongezeka ukubwa au volume yake au uzito wake, basi hawa wawili, hasa yule mmoja aliyeumizwa, anaona bwana, ndoa isiwepo tena. Na haya ndio ambayo huwa hatuyaoni, na kwa sababu pia sisi ni wanadamu, sio malaika, sio miungu, ndoa hufia namna hiyo. Ziko sababu nyingi, lakini mojawapo ni hii. Nataka kuzungumza nini? Kwamba ushauri wangu ni kama basi, kwa sababu migongano ni kitu cha kawaida katika ndoa. Migongano ile ni kitu cha kawaida, lakini sasa inapofikia hatua ya kutaka suluhu, basi kila mmoja asifanye kile ambacho hapaswi kufanya kwa mwenzie. Kama umeamua kupelekana kwa mchungaji, umeamua kupelekana si wapi wapi, basi kila mmoja aeleze uhalisia wa mambo kuliko kuongeza vitu ambavyo tukidhani kwamba tutahesabiwa haki. Okay, unaweza ukataka uonekane mwema wakati ukweli wa mambo si mwema, na nafsi yako inakushuhudia kwamba wewe si mwema. Umesema tu uongo na mambo kama hayo. Kwa hivyo tukifika hatua ya suluhu, iwe kwa wazazi, iwe kwa viongozi wetu wa kiroho na nini, tuongee au tuweke wazi maelezo yale yanayoweza kutusaidia kujenga na kuturudisha pamoja kuliko yale yanayoweza kuongeza wigo au upana wa mgogoro na hatimaye kuharibu na kuachana katika ndoa. Biblia inasema na kuchukia kuachana.
Ni saa ya ufunuo inayoletwa kwako na mtumishi wa Mungu Overcomer Daniel.
Naitwa Overcomer Daniel.
Saa ya Ufunuo.